Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Last week tuliweza kusoma kutoka kitabu cha Tash mlango wake wa Sky mstari wa Dani. Hiyo ndio kitabu ambayo tulisoma last week, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongelea sermon ya last Sunday but ningependa kuiguzia tu. Tash. Tash, wewe niletee watoto wangu. Nimeona hapo hivyo, nimeona Sky anateseka sana, anahitaji kukaa na baba yake, blood father, sawa sawa? Na kuna kitu ambayo najua iliua na nini na sitasema, sawa sawa? Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Na singependa kuongelea hiyo. This Sunday ningependa tuongelee sermon ya Sheriri Gabriela. Ni wangapi wanajua Sheriri Gabriela hapa ndani? Naona ni wengi wanamjua. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wengi mnamjua hapa, si ndio? Sasa alikuwa na boyfriend. Alafu huyo boyfriend akamtumia manude picha zake akiwa uchi. Bwana asifiwe. Akaenda akafanya nini? Akamexpose. Bwana asifiwe. Hiyo video mimi nimeipata ile last Saturday nikiwa hapa tukiimba, mimi nilikuwa nimekaa hapa hivi, a friend of mine akanitumia. Alinitumia hizo nudes zake Sheriri, sawa sawa? Nimeziangalia nikaziangalia 10 times. Na ile ambayo anaweza waambia kama kanisa, Bwana asifiwe. Hiyo kitu ni safi. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ni safi. Bwana asifiwe. Nakumbuka, mnakumbuka Marion? Marion alikuja hapa hivi last time. Marion alikuja mbele. Ningependa kuambia Sheriri Gabriela, watu kama hao ambao hivi wanafanya hizo mambo they belong to our church. Sawa sawa? Bwana asifiwe. Marion alikuja hapa hivi, mnajua kesi ya Marion, si ndio? Bwana asifiwe. Marion nakumbuka alikuja hapa tumemsaidia sana, nikamfungulia biashara ya Barclays Dera. Bwana asifiwe. Sasa hivi nataka kumfungulia job nyingine ambayo ni ya kublow watu nywele, sawa sawa? Bwana asifiwe. Namfungulia job ya kublow watu nywele ambayo inaitwa blow job. Bwana asifiwe. Pigie makofi. Marion, unaweza hadi ukae sasa.
Daddy, niko na zawadi yako.
Kuna zawadi yangu?
Yes, daddy.
Bwana asifiwe. Pigie makofi. Naona mshambariki sasa hivi ako sawa. Sasa tuone zawadi gani hiyo, ni gani hiyo?
Daddy, ndio hizi.
Hizo ni nini? Ah, hizi ni akala.
Ah, daddy, zinaitwa Dontiri.
Hii nitapull mabadi.
Eh.
Hadi wakasarani pale nauzia kura.
Wote.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tupigie makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Sasa tungependa kuachia hiyo sermon yetu ya this week hivyo, hii Sunday tumemalizia hapo hivyo. Mungu, yes.
Nudes za Bahana Sky pia zimeleak.
Za Baha zimeleak. Itakuwa sermon ya next Sunday, niandikie hapo hivyo chini. Naingia hapa, si ndio? Ni hapa?
Yeah, ingia hapa eh.
Ikuje, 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 ikuje.
Yeah.
Ni hapa?
Eh, hapa ndo kwa Jonathan Kamau.
Ah, mheshimiwa.
Eh.
Tutamu ya Muchina.
Hiyo ujinga hiyo ndio mmefanya hapa, mkasema kula kwa Muchina, kura kwa nani? Kwa Kamau, si ndio? Ah, alipatiwa nini?
Hapa alipewa gas na mattress.
Ukimwangalia sasa anakaa, unaona anakaa. Hii mattress amelalia hadi saa 8. Unalala hadi saa 8. Hebu toa hizo vitu toa ndani, toa hizo vitu ndani. Toa, toa zote weka kwa gari.
Mnachukua aje na tuliwapea kura?
Kura gani? Kura gani? Toa.
Tuliwapea kura, mnachukua aje?
Hizi zinafaa zikimbia huko huko mabei zifanye content nyingine. Ingie ndani. Hiyo ujinga hiyo, kaa ndani. Tuingie, twende, twende.
Twende. Twende mkubwa. Mkubwa, twende, twende.
Omera, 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 gas, mattress, go biro. Relax, relax. Let me call in a second. Nimesema hapa ni wapi?
Hapa ni kwa Njuguna Kang'ethe.
Hapa ni kwa Njuguna Kang'ethe. So kumaanisha ni Mrs. Njuguna.
Eh.
So Njuguna ako ndani, ana pesa na amelala kaa kuku. Kwa mattress zetu tulimpatia, si ndio?
Eh.
Mama,
Tutam kwa Muchina.
Tutamu anatubeba ujinga, ujinga tumesema hatutaki hapa sasa hivi. Hii ujinga umetudanganya hivyo wakapeleka wakapeana kura kwa nani? Kwa Kama, si ndio?
Eh.
Alafu unasikia anatuambia tutam, tutam sinakuwa ni mtu ameingia alafu ndiye anapigiwa tena mara nyingine. Muchina ndo alikuwa ameingia. Mama, tumekujia gas hapa hivi.
Oh, yaki mmetutoa kwa kuni.
Oh.
Usinyang'anye.
Usinyang'anya gas. Anakatalia gas yenyewe hata ajua atarefill wapi, brand yenyewe hata hajaiona.
Hii brand iko Kenya.
Mama, unajua mkitupigia kura ujinga kama hiyo haingekuwa ina happen hapa sasa hii. Sawa sawa? Wote tufanye kazi. Toa, tufanye kazi man. Toa hiyo vitu hapa, toa ufala hapa. Atolewe huyo, atoke, atoke. Tunamwambia tupige kura hapa, mnaamua kula kwetu, mnapeleka kura kwingine. Njuguna. Njuguna, una pesa na umelala. Umelala kaa kuku. Toa hizo mattress zote hadi blanketi. Tuko sawa? Twende, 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 twende. Next time, next time ndio jinsi mashabu hapa.
Haya, tuende kwa Kamau.
Lazima nipatie.
Namba. Eh, jirani bwana. Niaje? Can you put your number inside my iPhone 17 Pro Max? Eh, itafa okay, but do aje basi kama utaki hiyo. Acha naweza I can pay your nails.
Achana na mimi.
Aish, na vile nimepiga luku. Wanasemanga mtafutaye achoki na akichoka amepata badi. Hai, mambo?
Mbona unanikaribia?
Ah, pole. Unaweza niwekea namba yako hapo hivi kwa hii si?
Kwani unanirecord?
Hapana, hii ni iPhone 17 Pro Max.
So,
Ah, sasa chajua shida ni gani? I have money, naweza kupatia hivi bure tu. Just free.
So if you have money,
Oh, wewe hutaki hadi pesa? Ai, si wanasemanga watafute pesa na nishapata pesa kwani tena wanataka nini?
I have been hunting you. Now it's time to eat my prey.
Haya. Yaani huyu dema alikataa nene mtu anakaa nguima hivi kama huyu.
I hope you enjoyed eh. Sasa next time nataka kufika 30. Sipumui. Ni up, ni up, ni up, ni up.
Ai. Yaani huyu jamaa ana change madem kama nguo. Hata gia ya manyo ibadilishangu haraka hivi. Ai. Masiri ni gani?
I want to make you my third wife. Uko wangu tu hapo kwa nyumba, sawa?
Excuse me, bana lala manzi, nimeshinda nikikuona ukibadilisha madem hapa, siri ni gani?
Ai bro, hiyo na gatekeep hiyo la.
Ah, jicheki bro, I can even pay bro. Kama unaweza mfanya that way na shida, mimi hata naweza kulipa.
Ai, hiyo ina shida. Fanyaje bro?
Eh.
Sasa hivi ndivyo utafanya, utaingia hapa hivyo TikTok na usearch.
Si siri ni gani? Eh. Eh. Ah, walai.
Ni hivyo tu bro.
Ah, basi.
Usiseme Tushapata ya sapa.
Kimoja. Kimoja manzi. Kimoja.
Oh my God, umepata ntire.
Noche de día, de noche de día. You know I'm just a flight away. If you want it, you could take a private plane. A kilómetros estamos conectando. Y me prendes aunque no me estés tocando.
And you know babe, I'll tell you this for free. You know, our say they don't know the secret behind marriage yangu na wewe kusimama hivi hadi wa leo. Sawa sawa? Unajua wanakuwa tu ni Mswahili tu hivyo. Hawajui unanipikia mapochopocho hapa hivi. You know, I'll tell you, acha tu mimi nitakwambia tu kweli. In fact, I'll confess. All of my friends ni wanyama.
Kula.
Ni wanyama, do you know what I mean? Si wanyama tu wa kawaida, but ni mahyena, ni mafisi. They are cheaters. Oh my God. Hadi dread imeanza kuswim. But anyways, hawa si wote ni macheater. Imagine mtu kama Austin Warui, cheater nambari moja. Kolo, cheater, ana cheat dem yake. What do you mean ana cheat dem yake? Evans, usiseme. They're all cheaters. But mimi hapo hivyo kwa hiyo mbogi yote mimi ndio mtu mzuri peke yake. Trust you me. I tell you that for free. Thank you for the food. Hakuna mtu anapika chakula nzuri town kama wewe and I'll tell you that for free.
So hao wakicheat wewe ucheat?
Okay, I'll be honest also.
Mm.
It may happen once. Once they brought me a nyang'anya, wakaniletea msichana.
Mm.
God forbid, huyo msichana alinitumia vibaya sana. She used my body for play, for leisure, actually ni for pleasure, unaona?
Mm.
But hiyo stuff next time niko chemba na niko rada sana, they can never use me again. They'll never be like those cheaters.
Mm.
Yeah. Chakula ukiletanga hapa usijue tunakulanga pamoja.
Mm.
Mbona ongei?
Hakuna. Ah, no, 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 it's for you. This food is for you.
Hii
Eh, it's for you. We kula, jibambe. Sasa, ah, no, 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 we kula tu.
kataa chakula yangu hapa. Ah.
Nikuulize, nyi wanaume huwa mnatumia akili gani eh? Unafanyia mwanamke au mabaya yote huko nje kisha unarudi kwa nyumba and then you have the audacity of eating her food. Je, kama nimeweka sumu hapo ndani?
Unaweza niwekea sumu kwani unataka kwenda kwa shetani? Umeweka nini? Sawa basi kama ni sumu. Let us die together. We live together. Please. Usikubali kufa nyumbani wanategemea ile ukweli. Harakisha bro, tuende hivyo tukie.
Ah, wewe sawa, wewe wacha bro. Sasa wewe unakuja kuona demu yako, sasa mimi kazi yangu ni gani hapa hivi?
Sasa hii kazi yako tu ni moja hapa ndani.
Eh.
Na nataka ukue kitu inaitwa taya ya tatu, sawa sawa?
Eh. Hiyo ndio gani?
That willing.
Ah, hiyo ni mambo yako bro.
Bro, unajua hujakula na huyu dema kuna chakula kwake.
Ah, hakuna chakula?
Hakuna food kwake.
Ah, si ungeanza na hiyo hadi fourth wheel ni sawa, lakini bro, nasikianga bwana yake ni mbaya sana na akitushika.
Tuingie hivyo. Eh. Akitushika tutashikamana na yeye bro.
Eh.
Huyu ni demata nikishikwa sasa na cheat na yeye bro, ni kitu worth it bro.
Oh, ah, acha. Eh. Ah, sawa, naacha nikwamini juu kuna chakula.
Oh. Ah, hi baby.
Hi. Hi.
How are you? You're good?
Mhm.
Yes, sasa niko wewe. Hii ni chakula yangu, ngojea yako. Just kaa hapa hivi kwa mlango ndio utashikwa rahisi. Sisi umekuwa aje?
Umekuwa poa. My husband actually left. Anakuja next month.
Akuja next month.
Mhm.
Abalisi anakuanga mwanajeshi.
Yeah.
Ai, I wish aende huko hata Garissa apigwe risasi ya kufe ndio tu nibaki na wewe yani.
Kai.
Yeah. Ai.
Hiyo kubisha si ya kiateka. Huyu mnakaa mtu ameenda training ya wanajeshi.
Wait, wait, wait.
Let me just go. Bwanako.
Ui.
Austin, fanya hivi. Hebu nisaidie ile kio, nisaidie zile kiss. Nisaidie hizo kiss haraka haraka tupeleke. Austin, baki tu venye uko hivyo. And I told you, kitu chochote unafanya usiku, siku moja itakuja mchana na itaonekana, sawa sawa? Nilikwambia mambo ya mabibi za watu wacha. Na umepatikana unajifanya unataka kuchukua kiss hapo hivyo, na ulikuwa unataka kumkiss. Kaa huko Austin, kaa huko hivyo. Unajua kuna kitu unaweza kataa Austin. Yaani Austin, what do you mean? Bwanaka huko hivyo Somali anapigana na Al-Shabaab, uko hapa hivi yani unakuja kumtafunia bibi yake bana. Ni uchungu sana. But Austin, in my case, mimi ningekuwa nishakurarua sasa, ingekuwa nishakutandika kama nonsense, sawa sawa? Maybe atakusamea, but before useme atakusamea, jiulize kwanza kama anao Al-Shabaab wenye hata hawajamfanyia kitu. Na wewe mwenye kuja kumtafunia bibi yake? Eh? Austin. Anyways, mimi acha mimi, yani huyu jamaa ameenda kutuchungia huko nchi huko nje, wewe unakuja kuongea bibi yake. Anyways, acha mimi nitoke na nimekuacha na amani ya Bwana. Sawa sawa?
Ngoja bro, unaenda wapi?
Hey bro, si nadhani nimekupatia chai yote bro, huyu ndiye amekuwa kuongea ama unataka niingie TikTok live?
Huyu jamaa amekuwa akikuja hapa kwangu for how long?
Unajua ukiona mtu amekuja kwa hadi kwako, kumaanisha ni kitu ambayo ishakomaa. Sawa sawa? So huyu jamaa in the next 6 months amekuwa akikuja kwako.
Kuna akili timamu?
Eh?
Unanibeba Masai?
Sijakubeba ufala bro.
Oh.
Sijakubeba ufala. Oh my God.
Twende hivi.
Oh my God, my bad.
Unaenda wapi na wewe?
No, no.
Twendeni huko ndani.
Hey, mzee, pole.
Twendeni hivyo. Twendeni hivyo.
Baba, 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 baba.
Hata wewe. Twende hivi.
Baba, baba.
Ni pesa.